Hii ni part 3 na hii video ni special zaidi kwa ajili ya Google biashara, Google My Business, and nataka kuitengeneza kwenye video yake pekee kwa sababu au nataka uelewe umuhimu wa kuwa na biashara yako ikiwa ina exist kwenye Google, na pia ni namna gani ya kuweza kuweka biashara yako kwenye Google. Which ni jambo ambalo ni muhimu sana kwenye biashara yako ikiwa ina exist kwenye Google, hasa kwa biashara ambazo zina location, yani una sehemu, una duka lako mahali au una ofisi yako mahali. Hii inasaidia watu kuweza kukufikia. Jambo la kwanza na muhimu, unabidi download application ya Google My Business. Unaweza ukawa na application au ukaingia kwa njia tu ya browser yoyote, sijui Google nini whatever zile browser, ukaingia hapo Google My Business, then ukasearch, ukaenda kwenye hiyo Google My Business, then ukaseti biashara yako. So ni namna gani unaweza kuseti? Cha muhimu unatakiwa una account ya una email ya Google. So ukishakuwa nayo hiyo email, then kuna section ya kwenda kuseti biashara yako kupitia Google. Utaseti location yako na utaweka, hakikisha umepini location exact pale. Ni vizuri ukawepo pale dukani au kwenye ofisi yako ukaseti location ili kufanya ili mtu ambaye anafuata location yako asije kupotea, asiweze kupotea, ni afike pale kuondoa usumbufu. Hii ni njia rahisi sana ya kupata wateja kupitia Google, kwa sababu watu wengi wanaenda kwenye Google wakati wanatafuta maybe, mfano mimi nina barber shop, so nimeset location kiasi kwamba mtu yote aliyo around eneo lile akitaka kusearch ni barber shop near me, yani saluni iliyopo karibu ya kike, sijui ya kiume, ya chochote kile anachokisearch, ana search massage parlor au ana search hospital, pharmacy, sijui duka la nini la vipodozi, yani chochote kile ambacho watu wengi wanapenda kwenda kusearch, especially wakati wa emergency. Kwa hiyo utapata mteja wa haraka zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda kuseti location kwenye Google yako. Process zinaeleweka wakati umeingia tu pale, zitakuelekeza, zinaeleweka, zitakuelekeza namna gani ya kuseti hiyo biashara yako kwenye Google. Yeah, so umuhimu wa hii kuseti hii biashara yako kwenye Google. Yeah, kabla sijaendelea mbele, naomba usisahau kunifollow, kusubscribe. Ninapatikana kwenye Instagram kwa jina la Business Eagle Startup. Nikiwa na akaunti hiyo kwa ajili ya programu yetu ya kufundishana namna gani ya kufanya biashara mtandaoni na kwa ajili ya kuagiza bidhaa kutoka China. Kwa hiyo hiyo ni peji yangu ya biashara, so unaweza ukanifollow pale, ni unaweza ukawasiliana na mimi endapo utakuwa una swali lolote kuhusiana na biashara yako au biashara yako ya mtandaoni au unahitaji kuagiza bidhaa. So tunaweza tukawasiliana kupitia akaunti hii ya Instagram ya Business Eagle Startup. Yeah. So tuendelee na umuhimu wa kuseti biashara yako kwenye Google. Kupitia Google watu wengi wana search, mfano unatoa huduma yote hata kama ni ya fashion, kama si hapa tunauza bidhaa za viatu, mtu anaweza akaenda ka search raba kali, ikafika endapo kwamba biashara yako ipo kwenye Google umeiseti vizuri, keyword unazitumia vizuri endapo ni wakati unapoandika makala yako kuhusiana na kile kiatu amba yes, kiatu cha harusi au nguo za harusi, unauza nguo za harusi, basi ni rahisi sana mtu kukupata kiurahisi, yani kupata wewe mteja kiurahisi, kwa sababu kumbuka, mtu anapoingia kwenye Google yule ni tayari mteja anaye search labda anataka gauni la harusi, ni kwamba yule tayari ni mteja, ni mpaka ameenda kusearch ni kwamba anatafuta gauni la harusi. Kwa hiyo wewe hapo peji yako itakapoenda kuonekana ya kwanza, ikiwa inamvutia yule mtu, ikiwa iko karibu na yeye, akiona kuna bidhaa nyingi nzuri pale, kuna review nzuri, kuna feedback nzuri, but cha muhimu na kile ambacho anakitaka mteja, kile anachotarajia mteja. Mteja wako anataka nini? Anataka kitu kizuri, good quality, ukaribu wa kwa kumfikia, mawasiliano yako rahisi. Kwa endapo umeseti biashara yako kwenye Google, make sure you are active. Hasa hasa kwa hizi biashara zinazotoa service, sijui mfano saluni na nini, ni muhimu ukawa active kwenye Google kwa sababu wateja wengi utawapata kwa namna hiyo. Sijui unauza duka la dawa, likiwa kwenye Google ni rahisi pia, kwa sababu anybody will search for that, even a bar or whatever, any local business ambayo inakuwa around people.
Watu wanaenda kusearch kwenye Google. Of course kila kitu kina search kwenye Google na Google ni mtandao mkubwa sana, kwa hiyo ni kila mtu anautumia, almost everybody, that is what I believe. Kwa hiyo unakosa opportunity endapo biashara yako haiexist kwenye Google, kwa wewe ambaye una physical location ambao watu wanaweza kafika. So provide information za kutosha kwenye Google kuhusiana na biashara yako, na endapo kumbusha wateja wako waache review kuhusiana na ile biashara yako na hiyo location yako, itakusaidia wewe kuwa namba moja kwenye kupata wateja na kila kitu. Pia na kitu kingine ambacho ni muhimu wa kuwa kwenye Google, mara nyingi pale wateja unapata for free, but you can pay. Unaweza ukafanya matangazo ya Google Ads ambapo ni matangazo ambayo ni very cheap, unaweza ukakata $1 per day, which like utajikuta wewe ndio unakuwa wa kwanza. Kama ni saloon, basi wewe ndio wa kwanza siku zote wa mtu akisearch basi anaona huduma yako. Cha muhimu wewe utoe huduma nzuri, watu walete review nzuri, location yako iwavutie watu, iwe rahisi kucommunicate na wewe, watu wakipiga simu wakupate, wakituma ujumbe kupitia Google wakupate. Yani if you put your business online, make sure you are active. Hicho ni kitu pekee ambacho kitakufanya biashara yako isurvive, kwa sababu Google wenyewe ile ni system itaelewa kwamba this person is active, so watakupa wateja wengi zaidi, kwa sababu Google yeye kama Google ni anafanya biashara, haizi kutaka ku disappoint mteja yake, haizi kurank kwa mtu ambaye anajua kwamba huyu mteja, huyu mtu anachokitafuta hatokipata kwa haraka. Kwa hiyo endapo ukiwa active, basi Google atakufanya namba moja. Otherwise but unaweza ukalipia pia matangazo ya Google kufanya watu watembelee ofisi zako. Kwa wale ambao tunatoa huduma sijui za barbershop, tunatoa huduma like za sijui liquor store au bidhaa yote ambayo una huduma yote unaifanya ambayo inahitaji watu kufika kwenye ofisi yako, ni muhimu sana biashara yako kwenye Google. Nimeweza kuelezea umuhimu wa Google na namna gani unaweza ukaiset. Nimesema process zote zinaeleweka, but you can ask me on DM kama utakuwa kwenye zile process umeshindwa mahali popote, screenshot and send me, then I'll direct you what to do. And yeah, so my main point kwenye video nilisema ni kuhusiana na Google na kueleza kwamba ni umuhimu gani unaweza gani ukapata umuhimu wa kupata wateja kupitia Google. Wateja wengi watakuwa ni free kwa sababu people they are searching, that search engine ni kama YouTube. Tunapata wateja wengi pia kwa sababu watu wana search. Mfano mimi kwa programu hii ya Business Startup, watu wana search ni namna gani ya kuagiza bidhaa kutoka China, then wananipata mimi, then ninawasaidia wao kuagiza bidhaa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni njia rahisi, hauhitaji kulipia, hauhitaji kufanya chochote kile, umeweza kutangaza bidhaa, japo nimekusaidia wewe kuelekeza na kufundisha, lakini bado I can make money through this channel. So ndivyo umuhimu wa wewe ambaye kuiweka biashara yako kwenye channel ambazo ni search engine, ni vitu ambavyo watu wana search, ili ku avoid kufanya matangazo sana. Kulipia matangazo ni gharama sana, ni costful and ni rahisi kwa kucompare na kulipia matangazo kwenye ma TV na nini, kwenye social media ni bei rahisi, but kuna njia ambazo kwa wewe ambaye hauna mtaji mkubwa, hauna bidhaa nyingi ambazo unaweza ukazitumia wewe kufanya mauzo bila kulipia, kwa sababu mtaji wako ni mdogo, tunahitaji tukuze mtaji wetu. Kwa hiyo mimi nimejifunza njia ambazo ni rahisi, ambazo ni free kuzifanya bila kuingia gharama yoyote wakati ninatangaza kile ninachokifanya. So I hope kama utakuwa una swali, nimeelezea kidogo kwa kadri ambavyo tuna muda wangu nilionao hapa, but kama una maswali unaweza uka comment hapo, mimi nitajibu kwa njia ya video. Since niko hapa kwa ajili yenu, niko hapa kwa ajili ya kufundishana, kuelimishana. Kama nilivyosema, unaweza ukanifollow on Instagram kwa ajili ya maongezi binafsi kama utakuwa unahitaji chochote kutoka kwetu, au kama utakuwa unahitaji kuagiza bidhaa au unahitaji kuanza biashara kwenye mitandao ya kijamii, then ukiwa unahitaji nikusimamie, basi usiache kutuma ujumbe kule, niko tayari. Au ukituma tu ujumbe niko tayari, mimi nitajua kwamba wewe unahitaji kuanza biashara kwenye Mitandao ya kijamii. Then I'll walk you through, nitakuelekeza hatua kwa hatua ni namna gani, kitu gani cha kufanya ili uweze kufanikisha biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. Again, thank you for watching. Don't forget to share, na pia usisahau kunifollow kwenye social media.